Napenda tusome neno la Mungu, pastor atatusaidia kwa Kiswahili.
Pastor is going to help us read the Word of God.
Mie nina Kilugha, atatusaidia kwa Kiswahili.
He'll help us read in Swahili.
Tasoma katika kitabu cha Luka
We'll read in the book of Luke
6
6,
kwa mstari wako wa 27.
17. Luke 6:17.
Acha pastor tusaidie.
Let Pastor help us.
Luka sura ya 17 mstari 6.
Sita. 27.
6:27.
6:27.
Nasema ya kwamba lakini ninawaambia ninyi mnaosikia, pendeni adui zenu, mwatendee mema wale wanaowachukia ninyi. Amen.
Amen. Endelea kidogo.
28. Mwabariki wale wanaowalaani ninyi, mwaombee wenye kufanya jeuri kwenu. 29. Mtu akikupiga shavu moja, umgeuzie la pili, naye anayeondoa hia yako usimkataze na kanzu yako. 30.
Achia hapo.
Amen.
Amen. Acha nijaribu kusoma kwa Kilugha, nasema ariko ndababwira mwebwe abumva, mukunde abanzi banyu, mugirire neza ababanga, mwifurize neza ababavuma, musabire ababangiriza. Ugukubise mu musaya umwe uhindurire n'uwundi wa kabiri. Uzakwaka umwitero we ntuzamwime ikanzu. Amen. Nataka leo tuhubiri neno juu ya upendo.
I want to preach today about love.
Hii ni neno ambayo limeandikiwa na Luka
This is a word that's written by Luke
akiwaandikia
as he writes for them.
wale ambayo waliokoka.
He wrote for those who've been saved.
Hapa kwa mwanzo kuna neno alisema,
In the beginning here, there's something that he said.
akasema nyinyi ambaye mumesikia,
He said, those that I have heard of,
nyinyi ambaye mnamjua Mungu,
you who are listening, you who know God,
nyinyi ambaye mnamtegemea Mungu,
you who rely and trust in God,
nyinyi ambaye mna juhudi ya kutafuta Mungu.
those who testify that they're seeking God.
Akawaambia,
And he said to them,
pendeni adui zenu.
love your enemies.
Amen. Amen.
Amen.
Biblia inasema
The Bible tells us
siku za mwisho
during the last days,
upendo wa wengi utapunguka, utapoa.
love is going to reduce.
Naweza ukajiuliza ni kwa nini?
And you may ask yourself, why is that?
Na ni siku za mwisho ambayo tunaweza sema tuwe na juhudi sana ya kumtumikia Mungu.
And it's the last day, so you think people are very motivated to seek God and work for God.
Katika dunia hii
In this world,
kuna shida nyingi,
there are a lot of problems.
lakini kuna mwimbaji ambaye aliimba
But there's a singer that has sung,
akasema katika shida,
in problems,
hapo hapo
in that state,
ndipo tunasonga sana kumwendea kwa Mungu.
that's when you really seek God and really go to God.
Yaani kama hatuna shida,
When there are no problems,
wengi tunaweza tukaishi kama kawaida, lakini shida zinatuma tunatambua Mungu kwa sisi.
a lot of people can just live normal. But problems make it so that we're able to know God for us.
Kuna mama alishukuru akasema
There's a woman that gave testimony and said she thanks God
anashukuru Mungu kwa maana alilinda watoto hata na baba wa watoto.
because she protected her kids and her husband.
Yaani hizo ni shida ambazo zinatumaka Tunaamini Mungu.
Those are problems Those are problems that make it so that we can believe in God.
Pastor mwenyewe alisema hata alifika saa 6 hajajua kama atakuja kukanisa,
Pastor himself said, it got to noon and he wasn't sure if he would come to church.
lakini pamoja na Mungu alifika.
But with God, he was able to make it.
Shida ni kitu kinatuimizi,
Problems, it's something that lifts us up.
ni kitu kinatutembelesha sana
It's something that drives us and moves us forward to know God.
kumjua Mungu. Amen.
Amen.
Lakini leo nataka tuongee juu ya upendo.
But the word that I want to talk about love, regarding love,
Upendo Yesu alitupenda,
the love that Jesus loved us,
hiyo hiyo ndiyo msingi tumesimama na sisi.
that's the foundation that we're standing on.
Tupate kupenda wengine.
We should love others.
Maana Yesu alitupenda, si matendo mazuri tumekuwa tumefanya.
If God loves, Jesus loved us, it's not because of our good acts that he did.
Si kitu kizuri ambaye alitaka basi acha nimwangalie ule mama alifanya, alitupenda tukikuwa wabaya sana.
He loved us even though we were really bad. It wasn't based on certain acts that you did and he said, I love this person because of that. No, he loved us and we were evil.
Akafika kiwango
But he got to the point
akatoa hata na mwili wake,
and he sacrificed his own body and he died
akafariki ili mimi huyu nayesimama hapa
so that me who is standing here today,
atukutananishe na Mungu.
he can bring me together with God.
Amen.
Hiyo upendo Yesu alitupenda
That love that Jesus loved us,
ni upendo ambaye si ya kubaguana.
that love that is not discriminated.
Alipenda dunia yote bila kujua wewe ni nani,
He loved the whole world without knowing who you are, what country you come from,
huyu anatoka kwa nchi gani, huyu anatoka kwa ukoo gani, huyu anatoka wapi.
what generation you come from, where you come from.
Akasema nyinyi nyote ambaye mlemewayo
But he said, all of you who are,
muje kwangu, ndawapumzisha.
all of you come to me. If you are heavy laden, come to me and I'll give you rest.
Amen. Amen. Nataka niwaambie upendo Yesu alitupenda.
I want to tell you today,
Ndiyo maana na sisi
that's why
tukuwe na upendo.
we must also have love.
Maana katika upendo ni njia ambayo itatupendeza mpaka tumuone Mungu.
Because in love, that's a path that's going to lead us to see God.
Kama upendo umeisha katika roho ya watu,
If love is not there in people's hearts,
una fursa nyingi za kufanya dhambi.
you have a lot of chances to sin.
Maana utamwona mwenzenu
Because when you see somebody,
utaanza kumbagua.
you'll start to hate on them.
Hiyo kwanza kubaguana ni shida moja ambaye imetuma watu wamepotoka.
When you start to discriminate against each other, that's a big sin and a big problem.
Kama hauna upendo, ni rahisi kufanya kila dhambi.
If you have no love, it's easy to do all the sins.
Lakini wale ambayo wana upendo,
But those who have love,
semeni sote haleluya.
Amen.
Ambayo wana upendo,
those who have love,
akimtizama mwenzake
when they look at somebody else, they see the face of God in them.
anaona uso wa Mungu ndani yake. Akimuona mwenzake anajua huyu ni Mungu.
When you look at somebody else, they'll see that this is God.
Maana Biblia inasema hivi,
The Bible says
tumeumbwa katika mfano wa Mungu.
we were created in the image of God.
Yaani hivyo hivyo huko
The way that you are,
Mungu naye ndio hivyo hivyo.
that's how God is.
Upendo
Love
ni kitu ambacho kitatusaidia kumuona Mungu.
is something that will help us to see God.
Pastor, tusomee katika kitabu cha Yohana,
Pastor, read for us in the book of John.
Injili ya Yohana. Injili ya Yohana,
John,
waraka wa Yohana, pana Injili wa Yohana, utasoma sura yake ya 4 na mstari wake wa 4 mstari wake wa 7.
John 4:7.
Ni waraka.
Ndio, waraka kwanza wa Yohana.
Sura yake ya ngapi?
Sura yake ya 4 mstari wake wa 7.
Mstari wa 7 nasema ya kwamba wapenzi, tupendane kwa kuwa mapendo ni ya Mungu, na kila mtu anayependa amezaliwa na Mungu, naye anajua Mungu. 8. Yeye asiyependa hakujua Mungu, kwa maana Mungu ni mapendo. 9. Kwa hivi mapendo ya Mungu yameonekana kwetu, kwa kuwa Mungu ametuma mwana wake wa pekee katika ulimwengu ili tupate uzima kwa yeye. Tuendelee.
Ishi kidogo, shuka kidogo.
Ndiyo, 10 inasema ya kwamba haya ndiyo mapendo, si kwamba sisi tulipenda Mungu, lakini kwamba yeye alitupenda sisi akatuma mwana wake kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu.
Amen.
Tuendelee.
Achia hapo.
Amen.
Huyu ni Yohana aliandika neno hili.
This is John that wrote this word.
Akasema, wandugu wapendwa,
And he said, "My beloved,
mpendane,
love each other.
kwa maana upendo kutoka kwa Mungu.
Because love comes from God."
Akasema mtu asiyekuwa na upendo,
He said somebody who does not have love,
mtu ambaye anamjua Mungu, mtu ambaye anampenda Mungu, mtu ambaye anampenda mwanadamu, Biblia inasema amezaliwa na Mungu.
somebody who knows God, somebody who loves God, somebody who loves a human, was born by God.
Lakini yule mtu ambaye asipende, mwenye hapendi,
The one who has no love in them
hakuzaliwa na Mungu.
was not born by God.
Nasikia huyo utofauti uko ndani hapo.
Do you see that difference?
Yaani Mungu anatuona kwa upendo,
God sees us in love,
anatuangalilia kwa upendo.
looks at us in love.
Inamaanisha watoto wake ni wale ambao wana upendo.
That means his children also must have love.
Maana Biblia yenyewe inasema mtu ambaye anapenda amezaliwa na Mungu.
Because the Bible says somebody who loves was born by God.
Ule ambaye asipende, Biblia inasema hakuzaliwa na Mungu.
That person who does not have love was not born by God.
Amen.
Amen.
Mtu ambaye hapendi
Somebody who does not love
hakuzaliwa na Mungu.
was not born by God.
Namaanisha kuna watoto ambaye Mungu anajua
That means there are children that God knows
kwa kufuatilia neno ya upendo.
who follow that word of love.
Baba na watoto wake
A father and his children,
anawajua sana hao watoto wake, lakini Biblia ambayo inatuambia juu ya upendo inasema mtu ambaye anapenda amezaliwa na Mungu,
a father knows his children very well. But the Bible that tells us about love says that a person who loves was born by God.
Amen.
amezaliwa na Mungu.
Was born by God.
Mtu ambaye anapenda amezaliwa na Mungu, lakini mtu ambaye asipende, huyo si mwana wa Mungu,
The one who loves was born by God. But the one who does not have love, that's not a child of God.
huyo si mwana wa Mungu.
That's not a child of God.
Amen.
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 Kama vile Yesu alitupenda, Mungu akatupenda akamtoa mwana wake wa pekee,
The way that Jesus loved us, God loved us that he gave out his only begotten Son,
ili mimi huyu ninayeongea hapa
so that me who is speaking here today
niitwe mwana wa Mungu.
can be called the child of God.
Hivyo hivyo na sisi, hivyo hivyo na sisi
That in that same manner,
tupendane, maana tukipendana
let's love one another. Because when we love one another,
tutaitwa watoto wa Mungu.
we will be called the children of God.
Amen.
Kama hatupendani,
When we don't have love,
hatupo wana wa Mungu.
we are not children of God.
Yaani kazi yote tunafanya
That means all the work we're doing is for nothing.
ni bure. Ndio maana Biblia inasema siku za mwisho, siku Mungu atakuya, wengi watasema nilikuwa nikifanya kazi hii,
That's why the Bible says during the last days, when God is coming, a lot of people will claim that they were doing certain jobs.
nilikuwa nikiongea kwa lugha, nilikuwa pastor, nilikuwa nahubiri watu, nilikuwa muimbaji, Nilikuwa mwombaji.
I was speaking in tongues. I was a pastor, I was preaching to people. I was a singer. I was somebody who prays.
Biblia inasema Mungu atawaambia siwahi, sikuwahi.
The Bible says that God will tell them, I don't know you.
Ile yote hata unasema ulikuwa kuyafanya,
Even if you say you did all that, I didn't know you.
sikuwahi kuwajua. Kazi mtu ambaye anatumika na upendo,
A work that you're doing in love, that's what you will receive from God.
hiyo ndio utapokea kwa Mungu. Mungu atuhurumie sana.
Amen.
God forgive us.
Amen.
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 Tupendane wana wa Mungu
Let's love each other, children of God,
ili tukapate kuingia katika ufalme wa mbinguni.
so that we can get into the kingdom of heaven.
Pastor, tusomee hicho hicho kitabu 3:15
We're going to read the same book, 3:15.
Tunasoma barua ya kwanza ya Yohana sura yake ya 3 mstari wa 13
We'll read First John.
kwa 15.
wa 15.
We'll read 1 John 3:15.
Nasema ya kwamba kila mtu anayechukia ndugu yake ni muuaji. Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake.
Amen.
Tuendelee.
Songa kimbele kidogo.
16. Kwa hivi tumefahamu mapendo kwa kuwa yeye alitoa uzima wake kwa ajili yetu. Imetupata sisi kutoa uzima wetu kwa ajili ya ndugu. Amen.
Amen. Ikala ni hapo. Biblia inasema mtu ambaye anamchukia mwenzake
The Bible says that the one who hates his brother,
huyo ni muuaji.
that person is a murderer.
Huyo ni muuaji.
That person is a murderer.
Mtu ambaye tu anachukia,
Somebody who hates.
mtu ambaye tu anachukia.
Somebody who hates.
Ukimwona pastor anasema mimi namchukia pastor, Biblia inasema huyo inamfananisha sa muuaji.
If you see pastor saying, I hate pastor, the Bible compares that person to a murderer.
Na Biblia inasema mnahakikisha ya kwamba hakuna muuaji atarithi ufalme wa Mungu.
And the Bible confirms that murderers will not reside in eternal life.
Shida tunazo,
The problems that we have,
watu wanawaza kama mimi naweza nikashika silaha napiga mtu risasi nje kuua,
people might think that taking a gun and shooting somebody with a bullet, that's what constitutes murder.
wala nikamate kila kitu chochote kinaweza ua mtu na mpiga anakufa.
Or taking a weapon and hitting somebody and killing them.
Hao ndio sisi tunaita wauaji,
That's what we call murderers.
maana amefanya act,
Because they have committed an act.
alifanya kitu akaua.
They did something to kill.
Huo huo ndio tunashuhudia ya kwamba huyu mtu ni muuaji.
That's what we say and call murder.
Lakini Biblia hakusema juu ya huyo mtu,
But the Bible does not speak of that person.
inasema mtu ambaye anamchukia mwenzake.
It says that a person who hates their fellow brother.
Na wengi tunachukiana na hatajua.
And you can hate each other without knowing.
Mimi nikikuona tu napita, na kuna wengi wanasema mimi sitaki hata na kuangalia sura fulani,
When I just see you passing, there's people who say, I don't even want to see that person's face.
lakini Biblia na huyo mtu inamshuhudia ya kwamba ni muuaji.
But that person, the Bible calls them a murderer.
Inamkamata kama vile wengine wote ambaye wanashika kila kitu chochote cha kuwa naua mtu.
It takes them just like the people who take weapons and kill others.
Inasema mtu ambaye anamchukia mwenzake huyo ni muuaji, na akahakikisha akasema hakuna muuaji atarithi ufalme wa Mungu.
It says that person who hates somebody else, that person is a murderer. And said it that no murderer is going to get into heaven.
Ndugu zangu wa Kristo,
My fellow Christians,
hata kwa watumishi kwa watumishi,
even with pastors and pastor servants and servants, you find churches.
unakutana kwa kanisa watu sijui shida tunayo wa Kristo
That's a big problem that we have as Christians, is not having love, lacking love.
ni kukosa upendo. Mimi vita vingi vimepita Kongo, nilikuwa Kongo,
A lot of war that happened in Congo, I was in Congo.
na ukiangalia sana sana
And when you look at a lot of it,
ni kukosa upendo katika watu.
it's because of that lack of love.
Imefika na kiwango nao wale ambao tunasema ni watumishi wa Mungu
Even to the people who you thought were servants of God, they also get and join it.
nao wakajiingiza ndani ya hivyo, lakini Mungu atusamehe.
Amen.
But truly, may God have mercy and forgive us.
Kila ambacho umepanda
What you sow
hicho ndicho utavuna.
is what you reap.
Kicho umepanda hicho hicho ndio utavuna.
What you sow, that's what you reap.
Hicho umepanda hicho hicho ndio utavuna.
What you have sown is what you will reap.
Mtu ambaye anamchukia mwenzake, Biblia inasema nao hakikisha hataingia katika ufalme wa mbinguni.
That person who hates their fellow brother, I assure you, the Bible says you are sure that you will not make it into the kingdom of heaven.
Biblia inasema afananishwa na muuaji.
They are compared to a murderer.
Tusikuwe siku ile ile Yesu akikuja
Let's not be those who the day that Jesus comes,
tukose nguvu ya kuja mbele zake,
we won't have that strength to come before him.
tukuwe na haya za kukuja mbele yake.
We'll be too ashamed to come before him.
Amen.
Amen.
Tumtafute Mungu tukiwa na upendo, maana Yesu alitupenda
Let's seek God in love. Jesus loved us
akatupenda.
and loved us.
Tulikuwa watu wabaya sana kuzidia gisi tunavyowaza.
We were really bad people.
Biblia inasema hatukukuwa na kitumaini hata kidogo,
We had no hope. We were bad than we can imagine.
lakini yeye akatupenda na hivyo vyote akavichukua,
But he loved us with everything.
akatutia mgongoni,
And he put us on his backs
akatupa ruhusa wa kuingia katika ufalme wa mbinguni.
and gave us that permission to get into his kingdom.
Ni shurti na sisi tupendane ili tukapate kuingia katika ufalme wa mbinguni.
So we must love each other so that we can get into the kingdom of God.
Amena.
Leo nataka tuongee neno juu ya upendo. Pastor, tusaidie kusoma tena
Pastor, read for us.
hicho hicho kitabu 4:12.
4:12, 1 John 4:12.
Barua ya kwanza ya Yohana sura yake ya 4 mstari wa 12. Hakuna mtu aliyeona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu anakaa ndani yetu na mapendo yake yamekamilishwa ndani yetu. Tuendelee.
Endelea kidogo.
13. Kwa hivi tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametugawia roho yake. 14.
Achia hapo.
Amen.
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 Biblia hapa inasema
The Bible here says,
tangu mwanzo
from the beginning,
hakuna mtu ambaye aliona Mungu
nobody saw God.
hata mmoja.
Not even one person.
Mtu nasema mtu,
Somebody,
hata tunaweza tukaomba, unaomba, kuna roho ambaye anatufafanulia,
even when a person prays, there's a spirit that reveals to us.
lakini kumuona Mungu hivi, hata na Mose ambaye walisema Mungu alijaribu akamwambia Mose, nikikuja huwezi kaniona, basi acha nikupe kasinye kidogo tu.
But to see God, even Moses, he told Moses that even if I came, you wouldn't see me. So I'll give you a sign.
Akampita hapa tu akaona hapa kidogo.
And he saw a bit of him. He passed by him.
Alipofika kwenye watu, watu wakaanza kukimbia.
And when he was with people, and people started to run away from him.
Wakasema, Mose, mbona unaangaa sana nini, hatukuone vizuri?
Why are you shining so much? We don't see you well.
Biblia inasema hakuna mtu hata moja ambaye alimuona Mungu.
The Bible says nobody has seen God.
Lakini ukichukia mtu unaanza sema eti unampenda Mungu, Biblia inasema huyo ni mwongo.
But when you hate somebody, and then you say that you love God, that person says that person is a liar.
Hauwezi ukasema unamchukia mtu eti unapenda Mungu.
You cannot say that you hate somebody but love God.
Yaani ukitaka kumwona Mungu ni sherti upitie kwa ndugu yako, ni sherti upitie kwa jirani yako, ni sherti kwa wale ambaye tunaishi nao, hao ndio tunapitia kumuona Mungu.
If you want to see God, you have to go through others. You have to go through your neighbor. You are supposed to look at the people that you are with and go through them in order to see God.
Ukidanganya eti unampenda Mungu lakini unamchukia mwenzako, hiyo ni uongo.
When you lie that you love God, but you hate your fellow brother, that's a lie.
Hiyo ni uongo mtupu.
That's a lie.
Hiyo ni uongo mtupu.
That's a big lie.
Biblia inasema huwezi ukasema unampenda Mungu ukinga unamchukia mwenzako.
The Bible says you cannot say that you love God while you hate your fellow brother.
Inasema Hiyo ni uongo.
That's a lie.
Zambi, nishakaona zambi ya uongo
I've seen sin.
ni kitu ambacho kinaendelea
The sin of lie is something that keeps going
mpaka vizazi kwa vizazi.
on to generations.
Kwa nini nasema hivyo?
Why am I saying that?
Mtu ukikuwa na roho ya kuchukiana, unafika na kiwango naambia watoto wako,
When you have the heart of hate, when you get in the future, you will tell your kids, you don't go to this person.
mbona unaenda kwa fulani mtoto? Kwa nini? Mbona huyu mtu si vizuri?
You see that this person is not good.
Unapanda mbegu mbaya katika mtoto ule.
You are planting a bad seed in that person.
Mind ya mtoto inapokeaka sana,
And the mind of a child really receives.
na ikikomala na hiyo hiyo itafika kiwango naye watoto wake atawaambia, babu aliwahi kuniambia hivi,
And when it's grown with that thing, and then it'll get to a point where their kids, they'll be telling their kids, my father once told me this,
msifanye hivi, nao wanaendelea.
don't do this, and they will continue.
Yani inakuwa kitu cha kuendelea vizazi kwa vizazi.
And then that hatred is something that is going to go on and being passed on generation to generation.
Yani unaua generation nyingi sana.
That means you'll kill a lot of generations.
Lakini kama ambaye sisi tunamjua Mungu,
But for us who know God, let's have love.
tukuwe na upendo, maana upendo ni kitu kitatusaidia kuingia katika ufalme,
Because love is something that will help us get in the kingdom of God.
Amen.
na kumchukia mwenzake huyo huyu namchukia,
And that person that you are hating,
Mungu iko ndani mwake.
God is in them.
Unamchukia Mungu, si mimi unachukia, hapana, si mimi unakataa.
You are hating God. It's not me you are hating. It's not me you are refusing.
Mungu aliye ndani yangu ndio mmekataa.
The God in me, that's who you are rejecting.
Maana hata Yesu naye alisema, aliwaambia mitume, akawaambia wakiwakataa, wakiwafanyia vibaya, msikuwe na shida, maana mimi ndio waliwanzilia yako,
Because even Jesus himself said it. He told the disciples and told them when they reject you, when they do bad to you, don't see it as a bad thing because they did the same to me.
wakanikataa.
They rejected me.
Wakiwakataa ni mimi wamekataa.
When they're rejecting you, it's me they've rejected.
Mungu iko ndani kwa pastor, Mungu iko kwa ndani ya mama,
God is in pastor. God is in mother.
Mungu iko ndani mwangu.
God is in me.
Yaani nikimchukia pastor, namchukia Mungu.
If I hate pastor, I'm hating God.
Maana Mungu alipendezwa kumfanya hivyo hivyo.
God wanted to create him the way that he is.
Maana Mungu aliona ni hivyo hivyo nimemuumba.
Because God saw that he is as I created him.
Tupendane, maana upendo ni kitu kitatusaidia kufika katika ufalme wa mbinguni.
Let's love each other. Because love is something that will help us get in the kingdom of heaven.
Amen.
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 Upendo ni kitu kitatusaidia
Love, it's something that will help us.
kufika katika ufalme wa mbinguni.
It will help us get into the kingdom of heaven.
Watu wakikosewa na upendo
When people lack love, it's a problem.
ni shida, magomvi,
Fights,
uchukiano, watu kusipokusikilizana, ni
hate, not listening and getting along.
karibu sana kuwasogelea.
It's hard for those spirits to come to them.
Lakini mtu ambaye unapenda hata kosei,
But those who have love, even if you wrong them, it's easy to forgive them.
ni rahisi kumsamehe. Ni rahisi kumsamehe mtu ambaye unapenda, hata akose kosa gani, ni rahisi kumsamehe.
Somebody that you love, even if they sin, it's easy to forgive them.
Tupendane, maana upendo
Let's love each other. Because love
ni msingi
is a foundation
wa sisi ambaye tunamjua Mungu.
for us who love God.
Pale mwanzo tumeanzia kwa Luka,
At the beginning, we started in Luke.
amesema nyinyi ambaye munasikia
He said, you who are listening,
mpende hata adui zako.
love even your enemies.
Nyinyi ambaye mnasikia
You who are listening,
mpende hata adui wako.
love even your enemies.
Sisi ambaye tumesikia hii maneno ya Mungu
You who are listening these words of God,
tunaomba kupendana
we ask, let's love each other
ili tukapate kurithi ufalme wa mbinguni.
so that we can reside in the kingdom of heaven.
Amen. Amen.
Pastor, tusomee 4:20 tumalizie hapo.
Let's read the same book, 4:12.
Hiyo hiyo barua ya Yohana sura yake Ya 4 mstari wa 20. Ni hivyo? Kama mtu akisema ninampenda Mungu naye anachukia ndugu yake, ni mwongo. Kwa maana asiyependa ndugu yake aliyemuona hawezi kupenda Mungu asiyemuona.
Amen.
Amen.
Amen. Ni kwa Kiswahili wengi wanasikia. Kama mtu
If somebody
anasema eti nampenda Mungu,
says that I love God,
lakini akingana anamchukia ndugu yake,
but hates their brother,
Biblia inasema huo ni mwongo.
the Bible says that person is a liar.
Huo ni mwongo.
That person is a liar.
Huo ni mwongo.
That person is a liar.
Kama tu unamchukia ndugu yako,
If you hate your fellow brother,
kama humpende huyo ndugu yako,
if you don't like your fellow brother,
lakini unasema eti unampenda Mungu,
but you say that you love God but you hate them, the Bible is against that.
Biblia inakana, huyo ni mwongo.
It says that person is a liar.
Maana Mungu iko kwa ndani yako ya ndugu yako,
Because God is in that person that you hate.
maana Mungu iko ndani mwangu.
Because God is in me.
Ndiyo maana nasema kama unasema unampenda Mungu umemchukia ndugu yako,
That's why I'm saying when you say that you love God but you hate your fellow brother, I say that's all a lie.
nasema hiyo yote ni uongo. Ndugu zangu wa Kristo,
My fellow Christians, let's love one another
tupendane ili tukapate kurithi ufalme wa mbinguni.
so that we can get to reside in the kingdom of heaven.
Bila upendo
Without love,
hatutafika katika ufalme wa mbinguni.
we will not get into the kingdom of heaven.
Biblia inatuonyesha ya kwamba wale hawana upendo
The Bible shows us that those who have no love
wanafananishwa kama wauaji.
are like murderers.
Biblia na inahakikisha hakuna muuaji atafika katika ufalme wa
And it makes it clear and assures us that no murderer will make it into the kingdom of heaven.
Tusikuwe choka sana siku nyingi tukimwamini Mungu,
Let's not get tired and tire ourselves out for a long time believing in God, and then towards the end, the last days, when Jesus comes,
lakini siku za mwisho, siku ya mwisho Yesu akikuja, tunajua kama tunajitayarisha
we know that we're getting ready
akuje kutuambia sisi hatukuwahi kujua.
just so he can come and tell us, he can come and tell us that I didn't know you.
Siku nyingi mumetembea kwa hii kanisa, mikuja kwa marepetition na vingine vingine,
For a long time you've been walking in this church, you're going to practice.
lisikuwe kuwa linakufa bure.
Let that not be in vain.
Tupendane ili tukapate kurithi ufalme wa mbinguni.
Let's love each other so that we can reside in the kingdom of heaven.
Mungu atubariki.
God bless us.
Amen.
Amen.